Do you know your rights when you enter into a relationship? When you enter into marriage? Do you know your rights wakati unaingia pale kwa bedroom? Wakati umemtoa nguo, amekutoa nguo. Do you understand your rights? Na nitakuomba tafadhali uwatch hii video hadi mwisho na usitazame hii video mpaka mwisho na hujafinya hiyo like. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Unajua, kutoka kitambo wanaume wamekuwa wakifikiria kuwa akioa right yake ni kudinya, na mwanamke naye anafikiria right ya mwanaume ni kumpea kumba, sio? Unapata wanawake wengi wakiwa katika mahusiano ama wakiwa katika ndoa wanaogopa hata kuitisha right yao. Ako na nyege, amekaa tu hapo ati akitaka anipe, asipotaka anipe. Wengine wanaumia. Mwanaume anaenda na dinyana kule nje, anaridhika, anarudi analala. Wewe huwezi toka nje because unaogopa ku cheat. It is your right. It is your sex right. Na ningependa tafadhali uweze kujua sex rights zako kule katika hayo mahusiano yenu ama katika hiyo ndoa yenu. Jambo la kwanza ambalo unafaa ujue kama you are right ni you deserve a good sex. It is your right. Good sex is your right. Number two, good romance, good foreplay and good sex. It is your right. Number three, sex with satisfaction. Wengi wanaingia kuchapana kuni ndio, lakini unapata mwanaume hamridhishi dem ama dem hamridhishi mwanaume. Ni haki yako wewe kama mwanamke, wewe kama mwanaume kuridhishwa. It is your right. So ukiingia pale kwa kuchapana kuni, wewe kama mwanaume una mazoea ya kuingia pale dakika 2 umemaliza, na mwanamke anabaki kama ako pending. You should know you are violating her rights. Yes. Na wewe mwanamke, wakati unashindwa kumridhisha yule mwanaume, just know you are violating his rights. So it is your right, she or he, to get good sex and satisfied, a satisfied sex. Orgasm, it is your right. It is your right kuorgasm. It is your right. Screaming during sex, during good sex, wakati una feel ule utamu, wakati unasikia umefika climaxing, you are almost kuwachilia uzito. When you scream, it is your right, whether it is a man or it is a woman. Do not feel ashamed about it because it is your sex right. Moaning, kumoan, Toa sauti, guruma, toa zako zote. Wewe ukitaka lia, ukitaka fanya nini, it is your sex right. Wewe mwanaume wacha kumkazia ati anakuaibisha, ati anapiga kelele sana. Wewe demu unaibika ati huyu msee anakuaibisha, huyu msee anaguruma sana, huyu msee analia. It is your sex right. Kucream, creaming creamier, it is your sex right as a woman.
Wewe toa hiyo cream, uachilia hiyo yogurt, don't be ashamed ati ai nimechafua ama ati sijui ataniona nikiwa. Kwanza huo ndio utamu. Hiyo ina maana kuwa you are feeling it, you are enjoying it to the maximum. Squirting. Kusquirt, it is your right as a woman. Every woman squirts. It depends with the kind of man uko na yeye na ni position gani hizo ambazo anakuweka ndio uweze kusquat. Kuna wengine wanawake huwa wana feel hako kamkojo kakikuja, alafu wanakaza, ana feel ni, ama anafikiria eti ni mkojo ule wa kawaida. Zi, huo ni mkojo ndio, lakini haina harufu yoyote, it's very transparent. Na hiyo wakati unapigwa kuni ukitoka, hiyo ndio inaitwa kusquat. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kojoa wakati kuni iko ndani. Tuko pamoja? So squirting is your right, but you should inform your partner if you know yourself very well that you are the type or the kind of a woman who usually squirts too much. Inform your partner so that there should not be misunderstandings. Talking dirty during kuchapana kuni, talking dirty pale kwa bed, it is your sex right. Talk anything, talk everything that will turn on your partner, that will make your partner feel and enjoy the game. Having it in different positions, different styles, it is your sex right. Akitaka pale kwa sink, akitaka doggy style, akitaka missionary, akitaka push-ups, akitaka yoyote ile, it is his or her sex right. Any style that will make you feel good, that will make you enjoy to the maximum, it is your sex right. Him going down on you, it is your sex right. Her going down on you, it is your sex right. Doing it daily, whether it is in the morning and evening, or 3 times a day, or 5 times a day, it is your sex right. What matters is good communication. If there is good communication and we both understand each other, then things will be just fine and enjoyable. It is your sex right. Her being juicy, it is her right and it is your right. For me saying this, you find some men complaining that this woman is too wet, too juicy. And her being too juicy or too wet, it's actually very sweet and it's making it easier for you as a man to slide rather than her being dry, and it's going to be painful and neither you or her is going to enjoy it. Her being juicy, it's her right and it's your right. Her being tight, it is your right. Him having hard and strong erection, strong kuni, it is your right. Now, if she or he can't do it, find somebody who can do it. I know some people or so many people are going to get this message the wrong way. Let me ask you a question. When you do something, when you have something that you really need it, do you do it halfway or you do it completely? When you have a target, do you do a half target or you do a full target? So When you enter into a relationship, when you enter into marriage, always know that you are supposed to do all those rights. Those are her and his rights. If you are not able to do them, move away or get out. Let somebody who can do them step in your shoes. I repeat, if he or she cannot do it or do them, find somebody who can do it or who can perform them, because those are your sex rights. Sex is about enjoyment, fulfillment, satisfaction, and everything that comes with it. So for those men who are used to leaving their women hanging, pending, for those women who are used to leaving their men hanging, pending, this is your message. See you in my next video.